Na mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujili hivi sasa. Tukielekea huko nchini Kenya, tunafahamishwa kwamba shughuli ya utafutaji na uokoaji inaendelea baada ya boti ya kibinafsi iliyokuwa ikisafirisha idadi ya watu isiyojulikana nchini Kenya kupinduka kati ya eneo la Madogo na Garissa Jumapili jioni. Boti hiyo ilikuwa ikisafirisha watu kwa malipo katika sehemu iliyofurika maji ya barabara ya Madogo Garissa wakati mkasa ulipotokea. Video iliyoonekana na Mwananchi Digital kutokana na tukio hilo ilionyesha watu kadhaa wakiwa juu ya boti hiyo iliyopinduka, huku wengine wakiogelea kwenye maji yaliyochafuka. Katika video nyingine, mashua hiyo mbaya ilinaswa ikiwasafirisha watu kuvuka mto tena uliokuwa umefurika na ulionekana ukisombwa na maji kabla ya kuzama. Mashua hiyo ilikuwa imejaa kupita kiasi, huku ya pili ikitafuta njia ya kuvuka mto huo uliochafuka. Wakazi waliokuwa wakingoja kando ya barabara ili kuvushwa walitizama bila msaada wakati mashua hiyo ikipinduka. Baadhi ya abiria waliokuwa kwenye boti hiyo walijaribu kuogelea katika mafuriko hayo huku maji yakiwashinda nguvu. Ripoti zilizofikia Citizen Digital zinaonyesha hadi sasa watu 23 hawajulikani walipo kwenye mkasa huo, huku shughuli za uokoaji zikiendelea. Mto wa Tana River umevunja kingo zake kufuatia mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika maeneo tofauti nchini Kenya. Barabara kuu ya Garissa Nairobi ilitatizwa na mafuriko huko Madogo na kusababisha biashara ya uvushaji wa kupitia boti kushamiri. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Na kwako wewe ambaye hujasubscribe katika chaneli yetu, ni kusihi tu ufanye hivyo kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe. Na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.